Lipi la kuzungumzia?
Tajiri yoyote duniani lazima awe na ile gari, nachojua mimi. Atakuwa na yote lakini ile pia lazima awe nao.
We.
Hicho ndo nachokijua.
Eti wanasema kwa Marekani ile ni kama Uber tu, ama watu wa kawaida au mtu yoyote anaweza akatembelea. Unaamini hilo?
Sasa mimi sinaishi Tanzania bwana.
Umependeza. Asante. Well, mzungumzie Vivete Dida siku hii ya leo, umekuja kwenye harusi yake, chochote cha kumwambia?
Nampenda Dida, ni mtu wa watu, aendelee na moyo huo huo. Yeah.
Well, tumeona unakula bata Zanzibar. Then ni nini siri ya mafanikio yako? Tumeona sherehe ya Krish ilikuwa bomba, bata linaendelea. Eh?
Mipango.
Okay. Watu unajiuliza una hela sana, yani una spend sana, unatoa wapi hela?
Mipango. Hamna kawaida, sema kila kitu ni mipango. Vyote tunavyoviona ni vitu ambavyo nimeviplan. Sijakurupuka.
Okay. Tumeona uliweka caption nadhani ilienda viral kuhusu watu wenye roho mbaya. Kitu kama hicho kilikukuta kipi? Nini kilikugusa kuandika vile? Watu gani uliwaongelea mpaka ukaandika caption kama hiyo?
Nilikuwa nazungumzia watu ambao wanachukua vitu wanavibadilisha. Let's say mfano kuna baadhi ya mastaa wakitoka maybe wanakuwa wamependeza, labda wako vizuri, lakini watu tu wanaamua kuchukua picha zao wanazifanya wanavyojisikia wao. Hiyo ni roho mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia watu wa design hizo.
Well, sawa. Tunaona Cadillac Escalade imeingia mjini, lakini maneno hayaishi kama jinsi ambavyo unavyoona kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye hilo pia una lipi la kuzungumzia?
Tajiri yoyote duniani lazima awe na ile gari, nachojua mimi. Atakuwa na yote lakini ile pia lazima awe nao.
We.
Hicho ndo nachokijua.
Eti wanasema kwa Marekani ile ni kama Uber tu, ama watu wa kawaida au mtu yoyote anaweza akatembelea. Unaamini hilo?
Sasa mimi sinaishi Tanzania bwana, waulize wanaoishi Marekani.
Okay.
Irene, okay, watu wanauliza kwa nini unatembea sana na Aristote? Yaani kwa nini uko sana na Aristote?
Si rafiki yangu.
Na anakujaza sana, wanasema anakupa sifa ambazo Irene labda huenda astahili kupewa.
Sasa mimi
Yaani wanamaanisha eti yeye ni chawa wako.
chawa ndo nini? Mimi sijui maana ya neno chawa. Mimi najua ni rafiki yangu, Aristote anampenda kuongea, ndo alivyo.
Okay. Okay, tumeshazoea kwenye red carpets kama hizi, watu maarufu wakiwa wanaingia na couple zao na kama hivyo. Irene Uwoya, kwa nini ukienda kwenye red carpet anakuja peke yake?
Si labda hajaalikwa ndo maana hajaja.
Ila
Anaachaje kuwepo sasa?
Okay, umekuwa mtu wa kuweka private sana mahusiano yako kwa sasa hivi. Kwa nini iko hivyo?
Si unajua tena ukianza ku wabongo hawachelewi.
Okay, labda huyu ambaye amekuja pengine ndio ambaye anafanya Irene huyu ambaye tunamuona sasa hivi anakula bata, enjoy na vitu kama hivyo.
No, that's me. Haihusiani. Thank you.
Sawa, okay. Swala la mwisho kabisa, la mwisho. Tumeona leo Irene umeingia na mabodyguard. Hii inaashiria nini? Kuna madui wengi ama pengine labda ni namna tu ya kujibrand jini kama jini?
No, yani unajua unapoenda sehemu ambazo kuna watu tofauti tofauti, kuna vitu ambazo unahitaji walinzi kidogo kwa sababu huwezi jua, sio kila mtu anakupenda. Na inaweza kaosha chupa ya bahati mbaya, unaweza kaniko unahitaji vitu kama hivyo sometimes.
Okay, swali la kizushi Irene Uwoya. Una tattoo nyingi sana na nafikiri kila tattoo huwa ina maana, eh? Kwenye bega lako mkono wa kushoto tumeandika salamu. Unaweza ukashare na sisi kidogo?
Yeah, ni sala, sala, sala ya kusali.
Oh, yeah, ni sala ya kusali.
Huyu nani huyu? Huyu?
Na kwenye nini?
Unakwepa kitu gani kwenye mahusiano?
Sikwepi chochote. Mahusiano muda mwingine sio lazima uyaforce wala uyafate. Kama ikiwa ni right time basi atakufuata yenyewe. Yes.
Unamzungumziaje Dida kuingia kwenye ndoa? Inasemekana ndoa ya Dida ni mara ya 4 sasa anaolewa. Hebu tuelezee kidogo.
Kwa Dida si hajabu kuingia mara ya nne kwa sababu wanamsema sana Dida kwa sababu yeye Dida ni superstar, lakini naamini huko mtaani wapo watu wengi tofauti tofauti na ambao wameolewa zaidi ya mara hiyo nne. Umeona? Kwa Dida ni jambo la heri na ni mtu mwenye bahati naweza kusema, kwa sababu kuna watu ambao hadi wanazeeka hawajawahi kupata ndoa. Yes, kwa ni mtu mwenye bahati.
Dida kuolewa ndoa ya 4 ama ya 3 ni bahati?
Of course ndoa pia ni baraka wanasema, na pia ni bahati, kwa sababu kuna watu nimekuambia kwamba hadi wanazeeka hawajawahi kuolewa. Umeona? Wanahitaji hata ile ndoa, hata ile ya uji, lakini hawajaweza kuipata. Kwa Dida, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Huwezi kujua huko kwengine labda alipita lakini hapakuwa sehemu yake sahihi au hakuwa mtu wake sahihi huyu ambaye alifunga ndoa labda kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu. So tumpe muda kwa hii sasa hivi, tusiongelee chochote, tumpe muda. Naamini hapa ndo sehemu yake sahihi
Kwa hiyo hapo ndo sehemu sahihi. Ameenda kwa mheshimiwa kabisa wa jiji.
kabisa kabisa.
Ndo sehemu sahihi.
Yeah.
Dida mchambaji ujue.
Sio tatizo, mchambaji ile ni kazi. Ile ni kazi. Kwa kuna utofauti wa kazi na nyumbani. Kwa akiwa nyumbani anakuwa mke, akiwa kazini anakuwa mchambaji.
Bwana mheshimiwa atavumilia kweli?
Yeah. Kwa nini sivumilia? Kaweza kumvumilia miaka yote 7. Mimi si ni watu ambao wanajuana.
Kwani mahusiano walianza lini? Hebu nipe siri kidogo.
Sifahamu kwa kweli, wanajua wenyewe siri. Yeah. Yeah.
Bwana Dida alisema kwamba mahali yake ni milioni 500 hivi. Hebu ulipata picha gani Dida anaposema kwamba mwanaume ambaye atamuoa lazima ajiandae kwa mahali ya milioni 500? Kwa nini alisema vile?
Kiukweli sijai kumsikia akisema hivyo. I think utakuwa umequote vibaya.
Shilingi ngapi? Labda mimi nimekosea.
No, Dida hajawahi kupanga mahali na wala hajawahi kufanya interview ya kusema mahali yangu ni kiasi fulani. Hajawahi.
Lakini wadada siku hizi wanapenda sana kuolewa, kusema kwamba mimi bwana bila milioni 500, bila bilioni 1 mwanaume hawezi kunioa. Kwa nini mabinti siku hizi mnataja gharama zile kwamba kijana anapokuja kunioa ajipange? Inakuwaje hii?
Kila mtu na choice yake. Mahali kwa mfano kama huyo mtu ambaye anasema hivyo ni yeye mwenyewe kataka kile kitu. Umeona? Kila mtu ana choice yake na kile ambacho anakihitaji. Yes.
Wanaosema kwamba Dida, kuna watu wanasema kwamba Dida kakosea kuolewa na huyo jamaa mume wake huyu mpya huyu.
Ni wao wanasema, ni mitazamo yao kwa wao wanavyofikiria na wanavyoona. Yeah.
Unaona kabisa Dida huyu ndio mwanaume wake sahihi kwa sasa.
Mimi nitasema nini kama Dida mwenyewe kashaamua? Siwezi kusema
Unatazama hivyo naona mbona kama Dida dada yangu kakosea hivi.
mimi ni nani ni mjaji Dida na kati yeye mwenyewe kaamua kuolewa. Mimi ni nani nimeanza kumjaji? Mimi hata ndoa sina. Yeah.
Unaogopa nini kuingia kwenye ndoa?
Siogopi kwa sababu ndoa sio vita.
Sasa kwa mfano ukiangalia labda unaweza ukashangaa kwa sababu mabinti wengi wa sasa, mabinti, kinachosababisha mabinti wasidumu kwenye ndoa ni nini?
Sio mtaalamu sana mambo ya ndoa na wala sijai kuingia kwenye ndoa, kwa sifahamu. Kwa sifahamu kwa kweli, kwa sababu sio mtaalamu wa ndoa na wala sijai kuingia kwenye mambo ya ndoa. Kwa sifahamu kiundani masuala ya mahusiano.
Lakini unavyokuwa unaona Dida amebezi sana kwenye uchambaji, vile vichambo chambo vya Dida vile, wewe unavipenda ama unasema dada yangu anachamba sana hapa?
Yeah, navipenda kwa sababu asingekuwa anachamba hivyo, asingekuwa mchambaji, wewe usingemfahamu Dida. Kwa kila mtu ameumbwa na karakta yake. Hiyo ndo karakta yake Dida kuwa vile. Dida.